Vijana wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kutoogopa changamoto katika shughuli zao ili waweze kufanikiwa. Akizungumza na vijana zaidi ya 60 waliojitokeza kwenye mkutano wa ujasiriamali uliofanyika Agosti 26 wilayani Handeni, katibu na mbunge wa jimbo la Handeni mjini Kaboga Mkali, kwa niaba ya mbunge wa jimbo hilo Omari Kigoga, amesema endapo vijana wataogopa changamoto hawataweza kufanikiwa.
Nimewaomba vijana kwamba wasiogope changamoto. Kwenye mafanikio changamoto ni lazima, na wingi wa changamoto ndio wingi wa mafanikio. Popote pale ambapo utakapoamua kufanya jambo lako ukapata changamoto, ndio mwanzo na ndio mwelekeo wa mafanikio. Kwa hiyo niwaombe vijana, msiogope changamoto, fanyeni kazi kwa bidii, jitoeni kwa hali na mali kufanya shughuli zenu za ujasiriamali ili kupata maendeleo na mafanikio katika maisha yenu, na muwe wabunifu kwa kutengeneza vitu mbalimbali, msiishie kutengeneza sabuni za vipande.
Katibu wa UVCCM wilayani Handeni Mkomwa Kidungwe amewataka vijana kuacha udanganyifu kwenye kuunda vikundi na badala yake watengeneze vikundi ambavyo serikali itavikubali na kuwasaidia.
Tunashindwa kubuni miradi ya kujiajiri kutokana na sisi vijana tunahitaji kwamba uanze leo, kesho umeshaamka. Kuna swala la mikopo. Vijana wangu wengi wanaunda vikundi wakijua kwamba wana rafiki yao mmoja ambaye ana duka au ni fundi seremala au ni fundi welding, kwenda kumhamasisha wawe kwamba mradi kuunda kikundi cha mradi wa kwamba kikundi kile ni chao. Baadaye sasa ili waweze kupata mkopo, ili wajue kipindi wanaunda kikundi kile, wajue kuna watu unajua wanafuatilia kaya hadi kaya, kata hadi kata, kitongoji hadi kitongoji, kijiji hadi kijiji, kwa kujua kabisa vikundi vya vijana vina usahihi.
Mwalimu wa ujasiriamali Rehema Rashid amesema sio sahihi kijana kusoma mpaka kidato cha sita halafu kukaa kusubiri ajira, na badala yake wajitume wenyewe kwa kujifunza shughuli mbalimbali ambazo zitawaingizia kipato.
Kuondokana na ile dhana nzima kwamba lazima tusubiri ajira. Kwa lengo kubwa ni kujiajiri pia, kwa sababu hata mimi pia nimesoma, nimemaliza chuo kikuu, lakini mwisho wa siku nikaamua kwamba kusomea masuala ya ujasiriamali ili mwisho wa siku tuweze kuja kujiajiri. Kwa kama hivi lengo kubwa ni kuhamasisha watu wengi.
Mkutano huo wa mafunzo umeandaliwa na UVCCM wilaya ya Handeni kwa lengo la kuwasaidia vijana kupeana elimu ya ujasiriamali na kujifunza dhana mbalimbali za kuweza kujitafutia kipato.